Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bahati. Leo tunaenda kusema neno inasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Yakobo 4:4 nasema, enyi wazinzi, amjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Amen. Tuseme kuhusu sisi wanawake kwanza. Utakuta we ni Mkristo wa kweli kweli, lakini ukikuwa tuna rafiki yako wa hivi mwenyewe kwa hivi, lazima atakupeleka mnaenda sehemu mbaya, na hiyo sio sawa. Kama utamtumikia Mungu, mtumikie Mungu na mambo yake yote, na kama utamtumikia shetani, mtumikie shetani na mambo yake yote, kwa sababu hawezi kutumikia mabwana wawili. Kama utapenda mmoja, lazima uchukie mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme sisi wanawake, utakuta wewe ni Mkristo, unavaa manguo ya mzuri, na rafiki yako hastahili, lazima atakufundisha mabaya na wewe utayajua mabaya, utaanza kusuka na wewe wakati ukuwa na suka. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Kama utaenda njia, fuata hiyo njia. Kama utaenda hii, ufuate hiyo njia. Amen. Kwa sababu wewe huwezi kuwa Mkristo mara niko kwa Yesu, niko kwa Mungu, niko kwa Yesu, niko kwa shetani. Haimpendezi Mungu Baba. Mtumikie Mungu kwa kila kitu kyake chote. Fuata Mungu na mambo yake yote, wala usitumikishe akili zako. Amen. Kwa sababu sisi wanawake wa siku hizi hatupendi kushauriwa tena. Ukishauriwa ule fulani yako hivyo hivi, hapana. Ukiona rafiki yako hivi, tokana naye uende na rafiki wa mzuri mwenye anaendelea na wewe. Na ukiona rafiki yako hivi, tokana naye uende kwa rafiki mwenye anaendelea na wewe. Tusitumike tu mambo yenye yako natoka tu makili yetu, hapana. Tufuate Mungu Baba. Alikufa kwa ajili yetu na tumtumikie. Tuko wapi? Utakuta wewe umemaliza mwaka yote yote mzima, na kuna wengine waliopenda wamalize hii mwaka lakini hawakupata nafasi ya kumaliza hiyo mwaka kwa sababu ya magonjwa, wengine waliumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umeona kesho umeshinda, umelala, umeona kesho yake, mshukuru Mungu. Sio eti unajipangia mipango inde na vyo anoso no ya ono umesha, hapana. Haimpendezi Mungu Baba. Umtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Wasichana wa siku hizi, usiposuka nywele hautakuwa mzuri. Usipofanya hivi hautapendewa. Hapana. Twende kusoma kitabu cha Petro wa kwanza 3:3 inasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvaa mavazi yasiyostahili mbele za Mungu. Utakuta mavazi inaonyesha yote, yani kila kitu kiko wazi. Hayastahili mbele za Mungu hayo mavazi. Wanawake wa siku hizi kama tukuvaa masketi hatuwezi kuingia masomo. Eti kwa masomo anaandika pale tuvae tu manani masuruali. Hayastahili mbele za Mungu hiyo. Tusome Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Wewe vae suruali munyumba na bwana wako avae suruali munyumba, utaonekana mwanamke. Siku hizi wasichana suruali za katika hivi tuko naonekana kila kitu, hatujiheshimu tena. Na utakuta wewe ulikuwa Mkristo wa kweli kweli, lakini jua tu rafiki yako tu anakubeba na munaenda hivi. Hapana. Ukiona rafiki yako ana mzuri, ushamshauria mara nyingi mara nyingi, umwachie tu kitabu cha Zaburi 1:1 kitamfundisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote. Huwezi tumikia mabwana wawili, usitumikie Mungu huko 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 huko, hapana. Kama utamtumikia Mungu, mtumikie na mambo yako yote na uchukie shetani na mambo yake yote. Na kama utatumikia shetani, mtumikie shetani na mambo yake yote. Kwa sababu shetani anakuja kirahisi sana na anapataga watu wengi sana. Utakuta yaani hakuna kotokota tu mambo tu wewe tu vitu wa dhahabu tu. Na kujipamba kwetu kusiwe kujipamba kwa Yaani kuvaa dhahabu haistahili mbele za
Sio kwetu, ndio kwa maana unajaribiwa sana.
Hey, bale bana babwe si meshimobiwa bi shauri yako, ole kwako wewe.
Kuna wale ambao wameshafikia hadi hatua wanatamani kuacha mabaya, lakini inashindikana. Ila ijulikane ya kwamba